Zaburi 147 mstari wa 3 hadi wa 5 ametusomea hapa, amesema Mungu huwaponya wale waliofanyaje? Waliopondeka moyo, wenye moyo laini. Kupondeka moyo ni kusikia na kufanya sawasawa kama Mungu anavyosema, ni kurespondi sauti ya Mungu, kuitikia sauti ya Mungu. Tunasema mtu huyo amefanyaje? Amepondeka moyo. Kwa hiyo Mungu huwaponya wale waliopondeka moyo, ni wale wanaoamini na kufanya sawasawa na sauti ya Mungu au neno la Mungu. Kuna kitabu cha Yakobo, Yakobo sura ya 5, ukianza kusoma mstari wa 14 utaona anasema kama kwenye kanisa ikitokea kuna watu ambao watakuwa wanaumwa au wanaugua, imetumia neno la ikitokea mtu hawezi, yani yuko anaumwa hawezi, basi awafuate wazee, na wazee watafanyaje? Watamwombea. Mstari wa 15 unasema hivi, na kwa maombi ya imani yanayoombwa kwa imani yatamponya huyo ambaye hawezi, huyo anayeumwa. Kwa maombi yanaombwa kwa nini? Kwa imani yatamponya huyo ambaye hawezi, naye ataponywa. Anasema na hata kama ana dhambi, dhambi zake zitafanyaje? Zitasamehewa. Tunapoangalia macho yetu kwa Kristo Yesu, yeye aliye mwanzilishi, aliye msingi na chanzo cha imani yetu sisi, tunapokea masamaha ya dhambi, tunawekwa huru na tunaponywa na madhaifu na kufunguliwa na kila aina ya vifungo. Kristo Yesu tunapomkiri, tunapoamini katika yeye na kukiri kile alichokifanya, kuna nguvu inayoponya, kuna nguvu inayoweka watu huru na kuna nguvu inayosamehe, inadhihirika kwenye kila eneo la maisha yetu. Maana imani ni kuitika sauti ya Mungu au kufanya sawasawa na neno la Mungu au sauti ya Mungu. Tukiangalia wale elders, wale wazee wa imani kwenye Waebrania sura ya 11 kuanzia mstari wa kwanza pale, tukiangalia wale wazee wa imani, Mungu aliwahesabia kuwa wenye haki, aliwaapprove kwamba hawa ni wenye haki, ni kwa sababu walionyesha imani yao, waliitika kile ambacho Mungu alichowaambia wafanye, walifanya sawa sawa. Habili alihesabiwa mwenye haki kuliko Kaini kaka yake, kwa sababu Habili alimpendeza Mungu, alifanya sawa sawa na Mungu alichokitaka. Tukimwangalia Enoch, aliitika sauti ya Mungu, alifuata maagizo ya Mungu. Ibrahimu alifuata maagizo ya Mungu na Mungu akamhesabia kuwa mwenye haki. Musa, yoyote ambaye anafuata sauti ya Mungu, anaifuata neno la Mungu, Mungu anamhesabia mwenye haki, na huyo mtu anahesabiwa kuwa ni mtu mwenye nini? Ni mtu mwenye imani. Hata yule Rahabu aliyekuwa kahaba akijiuza, baada ya kuwaona wale wapelelezi waliotumwa na Yoshua, akajua kwamba hawa ni watu wa Mungu, akawahifadhi. Rahabu ambaye alikuwa kahaba akahesabiwa kuwa ni mwenye nini? Mwenye imani. Imani maana yake ni nini? Amesema kwenye Waebrania 11 mstari wa 6, amesema pasipo imani hatuwezi kufanyaje? Hatuwezi kumpendeza Mungu. Hawa walimpendeza Mungu kwa sababu waliamini, waliitikia sauti ya Mungu, walifanya sawasawa na neno la Mungu. Hata hivi leo, ili mimi na wewe tuweze kufika mahali pa kumpendeza Mungu, lazima tufanye sawasawa, lazima tuitike ile sauti ya Mungu, lazima tuitike na kuamini na kukiri nini neno la Mungu linasema juu ya maisha yetu. Hapo tunahesabiwa kuwa wenye nini? Wenye haki, wenye imani machoni pa Mungu. Na tunahesabiwa kuwa ni watu walio na moyo wa kufanyaje? Moyo wa kupondeka, ni moyo unaoamini na kufanya sawa sawa, ni moyo wenye utii juu ya sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mungu huwaponya wenye moyo wa kupondeka. Mungu huwaponya wenye moyo wa imani. Ndio maana hata anapotokea mtu ambaye ni mgonjwa hawezi, maombi yanayotolewa kwa imani, maombi yanayotolewa kwa imani yanamponya huyo mgonjwa na kumuondoa katika ile hali ya dhambi aliyonayo. Nisikize vizuri. Ukiangalia kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 8 mstari wa 8, Utamwona yule akida, yule askari alipomfuata Yesu Kristo na kumwambia Yesu Kristo, mfanyakazi wangu, kijana wangu anaumwa. Yesu Kristo akataka kumove kwenda kwenye ile nyumba ya yule akida. Maneno ya akida dhidi ya Yesu Kristo yalimfanya Yesu Kristo kumwona huyo akida ni mtu mwenye imani kuu kubwa kuliko wote ndani ya mji wa Israeli. Yule akida akamwambia, mimi pia ni mtu mwenye mamlaka, nikitoa amri juu ya askari walioko chini yangu wanaifuata. Akida alitambua mamlaka ya Yesu Kristo alionayo, kwamba akisema tu kama askari wa kawaida, kama mwenye mamlaka ya dunia wa kawaida, akisema neno lake linakuwa ni sheria, linatekelezwa. Vipi ambaye ni chanzo cha uumbaji? Vipi ambaye Mungu aliyetuumba? Akamwambia Yesu Kristo, hauna haja kuingia chini ya dari yangu, wewe sema tu, naamini atapona. Akida askari alikuwa na imani kwamba Yesu Kristo akisema mgonjwa wake atafanyaje? Atapona. Maombi ya mtu mwenye imani huponya na kusamehe dhambi za mtu. Imani ni kuitika, kufanya sawasawa na neno la Mungu linavyosema. Imani ni kufanya sawasawa na sauti ya Mungu inavyotuelekeza. Tunapokuwa tunaamini kile Kristo Yesu alichotufanyia na kukiri, ukiri wetu unaonyesha kwamba sisi tuna imani na Yesu Kristo. Tunaonyesha kwamba sisi ni wanufaikaji wa kile ambacho Yesu Kristo alichokifanya, ambao ni kitendo cha kidhabihu juu ya maisha yetu. Nisikize vizuri. Yohana sura ya 5 umeshaandika tayari mstari wa 6. Yohana sura ya 5 mstari wa 6. Ukianzia mstari wa 5 anasema, na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Miaka 38. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa katika hiyo hali siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa alikuwa amekaa miaka 38 akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake, akaacha, akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Wakati wa kisima cha Siloamu, kwamba mpaka malaika aje atibue kile kisima, yale maji, wagonjwa walikuwa wanakusanyika kwenye kile kisima cha Siloamu. Malaika anapotibua kile kisima, yule wa kwanza kuwahi kuitumbukia kwenye kile kisima, hata kama alikuwa na ukoma mwili mzima, mwili wake unatakata, unakuwa kama mtoto mchanga. Ilikuwa ni zana na nyakati ambazo Mungu aliruhusu namna hiyo watu waponywe. Yesu alipokuja, alikuja katika utimilifu. Yeye ndiyo chanzo cha huo uponyaji. Akasema hamna haja ya kumsubiria malaika mpaka aje afanyaje? Atibue kisima cha maji ndipo watu wapokee uponyaji. Hamna haja ya kuwahi. Akamuuliza, angali anajua kwamba amekaa pale miaka 38 akisubiria uponyaji. Mtu amekaa pale miaka 38 anavumilia, anasubiria kuna siku ni mimi nitaponywa. Mtu huyu alikuwa na imani ndani yake. Imani inampa mtu uvumilivu. Yule ambaye anayekata tamaa akiomba wiki moja, mwezi moja, miezi 6 hajaona Mungu amemtendea jambo, anakata tamaa. Huyu bwana alikuwa amekaa miaka mingapi? 38. Alikuwa na imani akiamini kwamba malaika wa Bwana wanapotibua kuna siku tu nitawahi, hata kama nimeparalyze, kuna siku nitawahi, nitatumbukia kwenye hichi kisima na nitapona. Yesu akamwambia, niko mimi ambaye ndiyo chanzo cha uponyaji, inua godoro lako uende, umepona. Angali anajua amekaa pale miaka 38. Yesu akamuuliza, unataka kuponywa? Mara nyingi Yesu akikutana na wagonjwa alikuwa anauliza hili swali, je, unataka kuponywa? Unataka nikufanyie nini? Kwa nini yeye ambaye ni Mungu, yeye ambaye ni chanzo, anayajua yote mpaka mawazo ya Mungu, ya moyo wa mwanadamu. Kwa nini anamuuliza mwanadamu unataka uponye? Kwa nini? Mungu anataka focus ya moyo wako. Anataka kuzingatia kwa moyo wako. Wako watu wengi leo duniani, kuna swali mtu anaweza kauliza, kama Mungu mwenye rehema, Mungu mwenye uweza, Mungu mwenye nguvu, kwa nini hawaponyi hawa watu wanaoteseka huko mahospitalini?
Kwa nini watu wamekandamizwa na vifungo? Kwa nini haoni na kuonea huruma na kuwarehemu na kuwaponya? Mungu anataka attention ya moyo wa mtu, anataka focus, anataka mtu arespondi, atii, aitike sawasawa. Anataka mtu aelewe kwamba yeye ndio chanzo na aamini ndani yake, aipokee hiyo na aikiri ndani yake. Kila mwenye moyo wa kupondeka, kila anayeamini, Mungu huachilia uponyaji. Hata kama mtu yupo koma, haelewi wala hawezi kusikia chochote kile wala kuelewa, akitokea yoyote ambaye yuko pembeni yake anayeamini kwa niaba ya, kama yule akida, yule askari,